Hapana. Hapana, nachukua. Nakubali. Hapana.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU.
Mganga, hivi umewahi kujiuliza kwamba ni kwa nini mke wako anabeba mimba zaidi ya mara tatu na zinatoka? Hii yote inayotokea inasababishwa na wewe kulisi jina la babu yetu, yaani Mgaya.
Sodakta kabisa.
Kwa kuwa ulilisi jina la babu, unapaswa pia kulisi mikoba. Si unanielewa?
Kama dunya hawa.
Eh?
Ni wewe. Ni visoda kabisa, akili ya mvula. Yaani nyinyi mmetoka nyumbani kwenu huko, mumekaa, mmetafakari, mmewaza, mkaona muje muniletee wazo. Nikatoka nje mwenyewe nikakaa kwenye mkeka, nikajua wanakuja na mchongo gani ndugu zangu. Eh? Kwa hiyo mmetafakari vizuri kwamba mimi kuwa mganga.
Eh.
Kwa hiyo mimi niwe mganga. Iya, watu wote wananijua mimi. Kuanzia Chanika mpaka Kariakoo mimi watu wananijua. Ah, leo hii ndo napita pembeni na manyanga yangu. Chaka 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 chaka. Ejini njoo nakuita. Ejini njoo nakuita. Makatani njoo. Mimi.
Mm.
Mgaya mimi niwe mganga. Ah, nyi wapuuzi kweli kweli nyie. Eti kwa sababu tu nimelisi jina la babu. Kwa hiyo kulisi ndio kufanya ulisi na matendo yake.
Mm.
Eh?
Mm.
Sasa kwa hiyo mfano sasa babu angekuwa katika tembea tembea yake babu huko, aliwahi kwenda Ulaya huko akapata rafiki Mwarabu Mpemba, kitoto cha Kiarabu akaja nacho Tanzania hapa tena, afu babu kafa, mnasema bwana Mgaya, kwa sababu wewe jina lako naye kama babu, chukua kitoto cha Kiarabu, vitoto vya Kiarabu, naongelea vitoto vya Kiarabu.
Mm. Eh, eh.
Eh? Kwa nyie mngenipa mimi kitoto cha Kiarabu, nyie mngenipa vitoto vya Kiarabu, nyie mngenipa mimi.
Ah, sio kweli.
Eh?
Ah, sio kweli.
Kosa mmefikiria ujinga ndio mnakuja kunipa mimi ujinga. Ah, wewe upumbavu sifanye. Mimi ni mganga. Handsome boy mimi. Kariakoo yote inanijua. Kuanzia Chanika mpaka Kariakoo mimi hapa kati ni famous. Niwe mganga. Dalali wa mapikipiki, dalali mkubwa Tanzania. Niwe mganga. Ah, wewe. Oh, fala sifanyi wewe, niacheni.
Kwani Mgaya mbona anapenda kutusokota, watusokota, watusokota ati?
Wewe Mr. Kawaida na mambo ya Pemba wapi na wapi?
Eh?
Wewe lafuziwe ya kuongea Kipemba wapi na wapi? Hayo umekaizoea lini huyo?
Mm?
Eh? Wewe umekuwa Mpemba wewe lini? Eh?
Eh? Tunapiga mchanganyo kaka. Unajua si Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sometimes tunaenda huku, tunaenda huku. Eh, yani lazima upige Pemba, upige bara, tunachanganya changanya.
Kwa hiyo wewe mjinga ungekuwa wewe ndo mganga sasa hivi wewe ni tapeli. Kwa hiyo mnataka niwe mganga ili tuwe mazuruma, si ndio? Bwana mimi uganga sitaki. Nyie kama hamna hoja hapa nyie ondokeni. Unaona hapa unaweza kubadilisha lugha, wewe ni dhuluma. Hii vitu havifai, mnaona?
Hivi kaka, humjui ndugu yako? Udugu wako kabisa humjui? Leo ndo unamuona hivyo unashangaa kupiga Kipemba. Yeye ameshazoea tu, wewe mimi nakula ubuyu. Hivi ameshavizoea. Ni kawaida hiyo. Ndio maana anaitwa Mr. Kawaida.
Hapa kwangu no witch student witch nini? Ah, tunaelewana sijui.
Mgaya, usione raha na usiombe akukute na haya asikie kwa wenzako. Na nakwambia kabisa, wanasema mchuma majanga ula na wako hao. Utakula peke yako hayo.
Nifanye nini nyewe? Kamwambieni babu yenu huko alipolala huko kwamba Mgaya kakataa kuwa mganga.
Eh?
Aje aniambie mwenyewe.
Eh?
Mwambieni marehemu wenu mpumbavu, oya ondokeni kwenu.
Ah!
Hamna cha kusema.
Sikiliza kaka.
Nendeni kwenu. Tunabishana.
Kaka, unapaswa kufunga domo lako zipo. Alafu siku nyingine kula nyama nyamanza.
Eh bwana, nyinyi naona mnataka kuniingilia nyumbani kwangu.
Eh, basi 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 naomba.
Tumeelewa? Huyu hawezi kuniambia mimi mdomo wangu wewe na zipu.
Eh?
Maana yake huyu anadharau.
Hizo dharau.
Sikilizeni, ugomvi utakuja kutokea hapa. Hapa sio kwenu. Mmekuja kuniibia, mmekuja kunifanyia fujo nyumbani kwangu.
Mimi tena.
Usiambiwe ukweli.
Oya, sikiliza, kila mtu ana kwake. Kila mtu aende kwake. Nenda nyumbani. Oya, sikiliza. Wabishe.
Basi basi basi. Basi nishike mkono.
Nakupa mkono, nakusaidia kwa ujinga wako.
Basi.
Leo mnakuja mnajifanyia Pemba.
Basi. Basi basi baba. Basi basi. Eh, baba.
Nyinyi bwana mnakuja, muje muwe na heshima. Eh? Mnakuja mnaanza vurugu, mnaanza kuniletea masuala ya kipumbavu. Wajinga nyie. Kwa hiyo lazima mtoke huko mje kwangu kuja kuniambia masuala kwa mganga. Si mganga ngo abadani wapumbavu nyie. Mimi niwe mganga? Mimi handsome boy wa kijiji, mimi niwe mganga? Ah, wewe. Mgaya, uwe mganga. Yaani mimi niwe mganga? Na midevu hii, kuna huyo jini anaitwa Maimuna huyo.
Nimepandisha mashetani tena wao dume zima. Mimi Maimuna. Mie niwe mganga, piga ua garagaza. Na siku nyingine mkija na mawazo hayo na ua mtu hapa. Washenzi nyie. Natambua kijinga bwana. Mganga. Unakuaje mganga mimi? Mie Samboi bwana. Mimi maeneo yote nikienda Scorpion kunywa bia wananiimbia nyimbo kabisa. PDG Mgaya, ah Mgaya, kurabia we kurabia PDG Mgaya. Kula leki.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU.
Wewe uelewi. Tatizo ndo hilo. Wewe unawasikiliza sana.
Lakini mume wangu, unajua kuna vitu humu ndani tunaweza tukawa tunaviona ni vigumu. Lakini sababu huenda ikawa ndio hiyo. Angalia mume wangu, mimi nimebeba ujauzito wangapi lakini zote zimetoka. Mimba ya kwanza imetoka, mimba ya pili imetoka mume wangu, mimba ya tatu imetoka. Maisha yangu mpaka lini mume wangu? Mimi ninachoka. Kuna muda na mimi nahitaji kuwa mama. Kila siku tu mimi sina mtoto, sina mtoto, naumia napoona wanawake wenzangu wamebeba watoto. Roho inaniuma. Na mimi nahitaji kuwa mama mume wangu. Naomba unisikilize. Mimi ninachokushauri, hebu wasikilize ndugu zako. Kwani ukiwa mganga mume wangu kuna shida gani? Mbona kuna waganga mume wangu tena wana hela nyingi na ni matajiri lakini ni waganga. Lakini wewe kwa nini unakataa mume wangu? Naomba basi unisikilize hata kidogo.
Wezi hao. Mganga tajiri anatoka wapi? Wezi hao. Yaani mimi sasa hivi na uwensamu huu, eh? Mke wangu, mimi nimekaa hapa na uwensamu huu nikivaa nguo inakaa. Nikawe mganga. Nikawe mganga kabisa. Eh? Hivi akilini inakuingia hiyo? Mimi dalali mzima, Kariakoo wote wananijua. Leo nimekaa kilingeni tena. Mganga nipandisha mishetani tena. Maana jiita bedui, na ubedui gani mimi? Maana tena dume wenzangu limekaa na midevu yake na mimi na midevu yangu. Miji ni Maimuna, miji ni Maimuna. Awe si mganga mie, we.
Sasa una handsome gani wewe? Nani kakudanganya wewe ni handsome? Yaani tu humu ndani tu kusogeza maisha, maisha yaende. Una handsome wote. Yaani anakuambia wewe handsome kakudanganya mume wangu.
Wewe nikipiga lango dalali, nikiendaga Scorpion pale, nikitoa 20,000, wahudumu wote wananiambia Mgaya Ensamu, Mgaya Ensamu. Kwa hiyo wananidanganya. Wananidanganya. Wewe acha bwana, mimi si mganga. Sasa sikiliza mke wangu. Tumejadili vizuri. Kawe wewe mganga kwa niaba yangu. Sisi si mwili mmoja sisi. Eh?
Mimi niwe mganga? Mume wangu, unachoshindwa kuelewa kitu kimoja. Kuna waganga wana hela tena ni matajiri. Ukiwasikiliza ndugu zako tutabadili maisha humu ndani. Tutaendesha magari mazuri sisi. Tutakuwa na nyumba yetu nzuri. Lakini mume wangu, wewe mbona unakuwa mbishi? Hebu jaribu kuwasikiliza ndugu zako. Kwani ukiwa mganga kuna shida gani? Au ukichukua mkoba kuna shida gani? Maisha yetu yatabadilika.
Hawana kazi za kufanya, achana nao. Haya, katika wale kuna mmoja hata unamuona wewe hata akivaa anapendeza. Hata sura basi wanayo, sura wamekopesha. Sura wote wamekopesha, hawana sura wote kozo. Hawakivaa, hawavariki, nguo ila haikai mwilini, hawawezi kuwa mahensa mjini, hawawezi kutamba. Mimi mwenyewe hapa natamba, dalali wa madalali, nipige miela, nipate miela. Mke wangu mimi nikipata miela nanunua nyumba Kariakoo. Mke wangu mimi nanunua mbongo wa mgari nakupa wewe utembelee. Hiyo ukienda kusuka tu saluni na kingola barabarani, mpisha pite, mpisha dela pite, baby Mgaya huyo, mzigo wa Mgaya huyo, Mrs. Mgaya. Na kingola, unaenda kununua mchicha gengeni na kingola mke wangu. Chezea hela we. Acha tafuta hela mie. Acha tafuta hela mie. Wow.
Kaa na ubishi wako uone kama maisha yatabadilika humu ndani. Kila siku tutakuwa tunalia shida. Kila siku tutakuwa tunaomba msaada kwa ndugu zako. Wewe unanifanya mbishi? Sawa, naona hujajui mambo ya mkoba wewe yanakusumbua.
Kwa hiyo kama kaka Mgaya kakataa kurithi mikoba, sisi tunafanya nini labda?
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU.
Huyu chizi. Yaani wewe mwangalie tu. Anajikuta yani hataki kupokea mikoba. Mimi kwanza nishachoka. Nishachoka. Kama hajui kwamba siku zote maisha haya yanahitaji kusikiliza wakubwa wanataka nini. Alafu anakurupuka kurupuka kama ngedere. Ngedere poli kitamkuta, anashenyentwa.
Huyo kitamkuta kweli huyo.
Hapa hakuna haja ya kutumia nguvu katika mazungumzo. Kwa sababu nyinyi ni wadogo, mimi acheni niwape utaratibu. Kwa sababu hata marehemu babu mwenye jina lake alitoka hapa Dar es Salaam kwa miguu mpaka zake Mwanza. Nazungumzia mkoa huo. Mpaka vijiji vya ndani ndani huko panaitwa Buswelu. Ndani lalila huko ndani. Si unaelewa vizuri? Alivyoenda huko akajua kwamba amekimbia mikoba. Ah, sitaki mikoba, sitaki mikoba. Lakini mikoba ilimfuata huko huko na akarithi. Na siku zote watu wenye majina ya Mgaya huwa wote wanarithi mikoba. Sasa yeye amekimbia kimbia anajikuta shalobalo, lazima kitu kimlambe. Lazima jambo limkute na lazima mikoba imlambe. Yaani alamba alamba tena. Au binamu ulikuwa unasemaje?
Mi yangu macho hatajua mwenyewe.
Shauri lake atajua mwenyewe. Narabu.
MKUBWA JAU,
Wene vipi? Mikazo zilo eh? Eh? Kuba babake.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, MKUBWA kimo tu.
Odi.
Oh. Ah, ah. Shemeji huyo.
Sasa hizi ndugu yangu.
Ah, salama kabisa dadangu mpendwa. Naona mambo ni ha. Ah, karibuni.
Vipi mama, tumemkuta?
Mama yupo. Kama unavyojua tena wanawake na maendeleo. Wameenda kwenye vikoba tena, si unajua.
Ah, sio mbaya, ila kwa kuwa nimekukuta wewe basi naweza nikafikisha tu ujumbe na ukanielewa vizuri. Bana, kifupi dada yako nimemrudisha. Sio, unanielewa vizuri eh? Dada yako nimemrudisha kwanza nyumbani akae, kwa sababu baada ya kulea familia, kulea ya mke, kulea ndoa, naanza kulea magonjwa, naanza kufanya vitu ambavyo vinashindwa mimi, yani nashindwa kumuelewa kiukweli. Kila siku ni wa kuumwa, kila siku ni wa kuumwa. Sasa mimi nitakuwa nafanya maendeleo lini? Eh? Nimeona nimlete kwanza nyumbani akae hapa, mumuuguze hapa mpaka itakapokuwa sawa, basi nitakuja kumfuata.
Kweli kachemka kama kitumbua cha asubuhi. Sasa shemeji, sikia. Siyapinga nani maamuzi yako, lakini wewe unaona kama umpendi dadangu. Hauwezi ukamleta wakati anaumwa. Alipokuwa mzima. Mbona hujamleta? Unamleta wakati anaumwa.
Achana masuala ya kupenda. Sawa, mimi ninachozungumza ni kitu kingine kabisa hapa. Sijakuja kusema hapa kwamba simpendi. Si unanielewa vizuri? Nilichozungumza ni kwamba anaumwa kila siku. Anahitaji kula vizuri huyu, anahitaji kuvaa, anahitaji kupata vitu vyote vizuri. Hivyo vitu haviwezi kupatikana bila kutafuta. Sasa anashindwa kutafuta na kana namuuguza yeye kila siku. Wewe unadhani wewe ungekuwa ungeweza shemeji? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Sasa mimi nimeona ni bora nimlete kwanza nyumbani hapa. Pengine mambo mengine ni ya kifamilia, pengine kuna mizimu yenu huko inasumbua. Hebu mumchukue mumwangalie. Afa atakapokuwa sawa mimi nitamfuata. Bado mimi ni mke wangu na nampenda. Lakini kwa staili hii jamani, hebu apumzike kwanza nyumbani.
Sawa, uenda na mishindo, punguza mishindo. Sikia bwana shemeji, huyu kumleta hapa nyumbani, inabidi uje na talaka hizi tatu. Tena nimesahau. Talaka si kwa sherehe tatu, sasa andika talaka tano. Na mimi nikiwemo kwenye talaka kama. Ndio utamleta hapa.
Waona nishauri mimi nimwache mke wangu, si ndio?
Naona kama umpendi, naona kama umpendi dada yangu. Sio unamleta wakati anaumwa afu sasa hivi mama hayupo. Umeona? Huwezi kumleta mama hayupo. Wewe msubiri mama aje ndio umlete. Mje muongee naye. Wewe nenda naye nyumbani.
Mimi na hatuwezi kuelewana.
Ndio.
Sasa mimi nitarudi mama akirudi, sawa?
Sawa.
Ila akifika mama naomba umpe taarifa zangu. Huyu mimi nitamrudisha tena.
Nenda. Nenda labda mimi ushindwe kunielewa kwa sababu mama hayupo. Taarifa kama hizo usiniletee mimi.
Ila mama akija naomba umpe hiyo taarifa. Mimi nitarudi tena.
Sawa. Nimemwomba talaka, sijui nini ulete dada hapo. Wewe dada leo naangalia na watu wa kuolewa nao na wewe. Ni refu ka giant rafiki yangu.
Ila sasa kwenye 6 kwa 6 pale ndio kuna kusumbuana pale. Sio inakuwaje kwaje hapo. Umefaidi huko hii dadangu hii, umefaidi. Ndio namleta saizi wakati anaumwa. Piga mishindo, piga mishindo, anakuja anaumwa ndo sema sio anaumwa. Haya anaingia ndani bahati mbaya anakufa.
Mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, we. Mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha
Sasa hivi.
Safi tu. Mtoto ananukia huyo. Karafuu sijui marashi gani yale, sijui ya Pemba, sijui ya Zanzibar. Wanawake sasa hivi bwana wanatuchanganya.
Sasa hivi.
Safi. Huyu yule yule. Hawana pacha. Hao watakuwa na pacha. Duniani watu wanafanana jamani. Sawa, kama wako wawili nikimkosoa wa kwanza namchukua huyu wa pili.
Sasa hivi.
Tena.
Mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe.
Shani. Maina we. Maina Shani atueni. Kipi ambacho kinakufanya unaogopa? Hutaki kuwa na mimi?
Hivi kawaida itakuwaje kama ndugu atalijua hili?
Hilo swala wakijua niachie mimi. Kwanza wewe ni binamu na binamu kinyama cha hamu. Shida iko wapi hapa?
Lakini kumbuka mimi ni dada yako.
Hatujakosea. Sisi Waarabu wa Pemba tunajuana kwa vilemba bwana Maina. Usifanye jambo likawa zito. Acha bwana, Unasemaje? Mzigo mzito mpatie Mr. Kawaida, ataubeba. Ukimpatia fulani atautupa bure bwana. Nipe mimi. Mai, we Maina we. Ah bwana we. Masiala. Au kuna kidudu mtu kimepita hapa? Mbona kama mtoto alikuwa anataka kuzama kingi?
Kubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti.
Narabu. Mpaka nikupate.
Picha linaanza una hekima, kubwa umri hauna heshima.
Jitila, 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 jiti limempata mkunaji. Jitila, jitila, jiti limempata mkunaji. Mume wangu huyo.
Naona umeamka una shangwe, una furaha.
Karibu.
Shakaribia bwana.
Za kazi.
Kazi wapi? Na kazi na mihangaiko. Kazi nitakuwa nayo mie. Mimi mzurulaji tu.
Yaani mume wangu huwezi amini, hapa nilikuwa naimba, nilikuwa nakumisi hapa na kufikiria tu mume wangu utarudi saa ngapi.
Unanimisimie? Kumbe na mimi namisiwa. Mgaya naye mtu. Mimi nikajua kudanganywa, tuwadanganywa huko nje. Kumbe hadi mke wangu na wewe unanibia. Na wewe mwizi unanibia mmeo.
Kwa hiyo mume wangu unaweza kusema kwamba hapa mimi sijakumisi na kuongopea, si ndio?
Kumisi hiyo kuyo. Kumisi hiyo kuyo.
Bwana usiwe hivyo mume wangu bwana, mimi nimekumisi bwana.
Nani misi vipi?
Bwana mambo yako bwana.
Machungwa, madalanzi, malimao.
Nini tena mume wangu? Bwana mume wangu, acha mambo yako. Mimi nimalize kufua hapa, mambo mengine yaendelee. Nikakuwekee maji ya kuoga ukoge, ukule.
Hiyo.
Mume wangu.
Hiyo.
Mume wangu.
Anachukua huyu, hiyo. Chukua.
Hiyo. Hiyo. Hiyo chini, hiyo miguu huyo, hiyo. Mguu wangu, huu mguu wangu. Gari gari. Umeacha mafuta. Umeacha mafuta. Kula heki mamamu. Oh, majirani, nimenunua gari. Oh, nimeokota nyumba. Mama Lama kaiba. Mama Lama kaiba.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitaani wanakuona jau. Lione
Shemeji! Shemeji! Shemeji!
Wewe vipi wewe? Unagonga mlango mpaka nataka kupasua. Ukiuvunja we chizi eh?
Shemeji, mimi sielewi, nahisi kuchanganyikiwa. Ndugu yako sijui amepatwa na nini kule nyumbani, anaongea ovyo kama chizi. Sijui wameshamloga, mimi sielewi.
Chizi sio chizi, mwendo wazimu sio mwendo wazimu.
Sielewi shemeji, yani anaongea mwenyewe tu.
Huyo ni mtoto kautaka. Na rabuku chizi wewe, ongoza njia tuondoke huko.
Ende shemeji.
Twende unautaka.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, MKUBWA JAU,
Haya. Yuko wapi?
uwe MKUBWA JAU,
Haya, mbona simuoni? Na umesema alikuwa hapa.
Kweli shemeji, nimemwacha hapa mume wangu, yani kama amepagawa, akili zimeruka, sio ndo washamloga shemeji, nisaidie basi.
Uelewi nini wewe? Uelewi nini sasa hapo? Wewe umeniambia kwamba yupo hapa kapagawa kawa chizi, chizi huyo, kumbe chizi wewe.
Kweli nimemwacha hapa mume wangu jamani, sasa mimi nitaongea uongo shemeji, naomba unisaidie. Shemeji, fanya kitu basi.
Nifanye kitu? Basi twende ndani.
Twende ndani? Ah, bwana shemeji, naomba unisaidie basi tumtafute mume wangu.
Relax. Relax.
uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu.
We Samiri. Uko wapi? Sasa sikiliza, kaka yako huku Mgaya kayatimba kayakoroga. Kama nilivyokuambia, tabia kukatakataa kulisi mambo ya mikoba kawa chizi sasa hivi hapa naonekana nyumbani kwake. Mke wake kaja kunipa taarifa hapa, nimekuja mke wake kaja kunipa taarifa nyumbani kwangu, nimekuja hapa kwake sijamkuta. Shauri lake huko chizi huyo. Sasa wewe nyanyuka hapo, anza kumtafuta na mimi huko napanga mipango ya kwenda kumtafuta. Hivyo. Haya, shemeji. Hapo sasa unatakiwa ushushe pumzi. Unashusha shusha pumzi. Sio hivyo mama, utakufa. Unashusha
Mume wangu shemeji.
tena. Shusha pumzi kwa shusha taratibu. Shusha twende. Kwanza hata kifo nipo mimi mme pia. Kwa relax. Kitulize chini hapo kwanza. Na rapu.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kwa chezea mabinti, upo kwako kama mamluki. MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kwa chezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitaani wanakuona jau. Lione tamaa tu limekalia tamaa.
Kiukweli hapa nimeshachoka. Mtu tunamtafuta kama mikonokono. Tumeenda huko, yupo, tumeenda kusini, yupo, mashariki, kaskazini, hayupo. I say, mimi I'm tired. Mr. Nomo, I'm tired. Nimechoka akili na mwili. Siendi kokote hapa, nitakwenda nyumbani.
Uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu.
Oa.
Oya. Yuko wapi? Babu, mbona unanitoa kwenye ndoto yenye maana? Umenitoa kwenye ndoto yenye akili. Ndoto ina mifumo ya hela. Ndoto imekaa ndoto ndotoni. Wewe una hela ya kunipa ambayo nilikuwa nayo kwenye ndoto mimi?
Samahani bwana. Nahisi hapa nitakuwa nimepotea. Na mimi naishi Chanika. Hii njia inaweza kuwa inatokea Chanika?
Chanika? Wewe ulikuwa unaenda Chanika? Unaijua Buza? Buza unaijua?
Ndio.
Sasa hii ni kwa Mpalange. Vipi nikupeleke vizuri kwa Mpalange?
Jamani kakaangu. Sasa binamu tunafanya nini?
Kuhusu nini? Mimi nimeshasema hivi sihangaiki, shauri lake.
Shauri lake? Hivi uko sawa kweli wewe? We mtu anaumwa afu tunamtafuta hatujui alipoenda afu unasema shauri lake kweli?
Kwa hiyo wewe ulitakaje kwa mfano yani?
Mimi hapa ninachokiwaza ni twende tu kwa mganga.
Eh?
Ndio.
Ambo chekete chekete mawenge, chekete chekete mawenge. Chekete chekete mawenge, chekete chekete mawenge.
Oa. Mambo mengine Jau mwanangu. Kama unanielekeza nielekeze basi. Hapa penyeshe bele. Aile aile tu. Ukitaba nini tunabaruza. Kama unanielekeza nielekeze baridi.
We mbabe sana eh? Sasa sikia, nipe buku hapo nikupeleke. Shapajua unapoenda.
Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima.
Sina hata senti hapo.
Wewe mwenyewe tunakupeleka ila utakuwa uzingatie hata jelo. Akikutumia kwenye simu unalipa hata jelo. Move.
Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima.
Katika siku ambazo umezungumza point. This today you talking point. Nimepatia hapo eh.
Hapo sasa tukifika kwa mganga, hapo lazima na mimi nimwambie kwamba tupatie dawa ya mimi na wewe kupendana. Tu tunalavyuka tu yani mwa, yani mwa, yani mwa.
Hivyo ni mpumbafu? Au haujui kama mimi ni mtoto wa shangazi yako? Wewe ni binamu yangu na utakuwa kama kaka yangu. Haya tuondoke.
Kaka Bongo, kaka Brazil huko.
Twende bwana.
Eh? Let's go.
Lione tamaa tu imekalia tamaa, imekalia tamaa kubwa jao. Mkubwa jao, uwe mkubwa jao, mkubwa jao, uwe mkubwa jao, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima.
Basi umesimama. Kwani tumefika?
Ndio, tumeshafika.
Eh. Kwa hiyo ndo mtaa ulioelekezwa nilete.
Ndio. Jumba la kamera.
Jumba la kamera. Haya, asante.
Mkubwa jao, uwe mkubwa jao, mkubwa jao, uwe mkubwa jao, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo.
Yaani nimechoka. Wewe ngoja kwanza. Ngoja.
Mbona simama tena?
Nisubiri kwanza. Maana sijekuwa naenda na mtu afu hata simjui. Unaweza ukadondokea ghafla naulizwa huyu nani? Ndio unakuta nani? Oh, nani? Kwa nini unaitwa nani?
Naitwa Samiri.
Hey, Samiri. Huyu unamtafuta anaitwa nani kakako?
Mgaya.
Toba.
Mimi nimekuelewa. Kwa kuwa umeamua kumpeleka mkeo kwenye matibabu, mimi sina shaka.
Basi mzee, mimi nashukuru kwa kunielewa. Acha nilishughulikie hili kwanza kwa sababu mke wangu kiukweli anateseka sana.
Toba. Ndio maana wewe Samiri, Samiri ukitoa kidogo inakuwa Samira. Na huyo Mgaya, maana Mgaya kibibi kizee. Kwa nyinyi wote wanawake ambao mmeamua kuwa wanaume. Nani? Nani?
Oa.
Oa.
Nitakubaruza. Nitakuzingua.
Tulia bana, utaniua kweli.
Baza Mgaya.
Ya, nakuta natumia muda mwingi sana kwa naye kuliko kutafuta pesa. Na kama unavyoelewa kwamba wanawake wanahitaji matumizi mengi sana, wana gharama nyingi sana. Sasa nakuwa nashindwa. Kwa maana nikaamua nije nikushirikishe ili mzee wangu ili unipe baraka zako, na nashukuru umenielewa. Basi acha nilifanyie kazi mzee wangu.
Sawa.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Sawa, na mimi nikutakia safari njema.
Sawa, nibaki salama.
Haya, asante. Haya bwana.
Mkubwa jao, uwe mkubwa jao.
Vipi shemeji yangu?
Kama kaa?
Kama kawa. Naona upo kwa mzee tena.
Bwana, nimekuja kwa mzee. Unajua juzi nilikuja kwa bi mkubwa kule bwana, afu mambo yakawa haeleweki. Sasa nikaona hii mambo nikimshirikisha sana mama nitakuwa sifanikiwi. Nikaona bora nije kwa mzee kwa sababu ni mwanaume tutaelewana. Na nashukuru mzee kanielewa, basi mambo yako vizuri.
Sasa shemeji hapo hivi una mpango mpaka sasa una mpango gani juu ya dadangu? Maana naona shemeji yangu kama anapata shida kweli yani.
Kiukweli shemeji, kitu ambacho nimekifikiria mimi binafsi, Sababu kama hospitali nimeshahangaika, hamna kinachoendelea, hamna matokeo mazuri, hakuna. Kwa mimi nimeamua nimpeleke kwa mganga. Hiyo ndo alternative ya mwisho ambayo nimeona kwangu ni sawa.
Ah, kwa mtaalamu. Hapo hapo shemeji. Kama unampeleka dada yangu kwa mganga, naomba tuongozane.
Sasa wewe ukafanya nini kwa mganga?
Sinakupa kampani shemeji yangu na wewe.
Kwa hiyo nataka ukaone dada yako anavyotibiwa au?
Eh bwana, unajua paka namuonea huruma dada yangu.
Basi fresh, mimi nikiwa naenda nitakushtua basi. Au sio?
Hapo hamna shida shemeji yangu.
Basi poa, mimi ngoja niwahi.
Ah, shemeji yangu.
MKUBWA JAU.
Nimepata bonge la shemeji. Dada yangu naye bwana.
Uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa.
Kwa dawa nilizompa atakuwa sawa, ila mkifika nyumbani muende kwenye mila za kwenu, la sivyo kutakuwa na shida.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU.
Sawa Dodo, mimi nimekuelewa. Wacha sisi tuelekee nyumbani.
Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima.
Wageni gani hamna hela kidogo? Nikachachue, nikachachuke. Wageni mnakuja mikono mitupu. Wageni wa ovyo. Mgeni aje, mwenyeji apone. Mambo yamekuwa tofauti. Pumbavu.
MKUBWA JAU.
Unamaanisha nini? Unataka kuniambia baba jitu zima linaweza kupotea kama mtoto mdogo?
Ni kweli mume wangu Mgaya amepotea, lakini nilikuwa naomba basi tuvumilie hata kidogo. Mume wangu atakapopatikana tutarudisha pesa yenu, nakuomba.
Sikia nikwambie wewe. Haina haja ya kujielezea sana. Kwa kuwa ulikuja na mwenzio kuja kumdhamini, basi naomba unipe tarehe tu, inatosha.
Basi sawa, mimi nitakuja ofisini kwako, kila kitu kitakuwa sawa. Naomba univumilie basi.
Usipokuja, sheria itafuata mkondo wake. Sijui unanielewa?
Mungu wangu, Mungu nisaidie basi mume wangu apatikane. Naumia jamani.
Picha linaanza una hekima.
Mabere hanyango, hero mabere hanyango, anyango, anyango. Mzee ni sana, mzee ni mzee sana.
Habari yako?
Salama.
Naitwa Maimuna. Ni mkeo huyu? Ni mke wako eh?
Eh.
Na matatizo sana. Mzee nitamsaidia.
Nitashukuru sana.
Anakuja Bedui, taongea naye.
Habari yako?
Salama.
B, unaitwa B. B ni nini? Nyota ni mbaya sana. Amerogwa huyu. Hautaweza hii vita, amerogwa huyu. Kitovu chake hujui kilipo wewe. Amerogwa. Amerogwa na mama yake mzazi.
Baba yake mzazi ni mchawi. Mchawi sana. Mchawi sana. Na mama anashirikiana.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba shida zote hizi sababu ni mama na babake?
Hatutaki kuongea na wewe yote. Nitakusaidia. Hakikisha unafika naye hapa. Hakikisha unafika naye hapa. Ejini njoo nakuita, ejini njoo nakuita, ejini njoo nakuita, ejini njoo nakuita, Makatani njoo nakuita, Maruani njoo nakuita, Bedui njoo nakuita.
Swaumu shoga yangu, na siku kama ya tatu silali, sili, siogi, nahangaika kumtafuta mume wangu. Yaani hata sijui alipo mume wangu.
Ashirai shoga yangu. Cha kufanya shoga yangu, hapo mtafute tu mmeo. Ukileta ufala utampoteza. Una siku hata hujamuona mmeo. Cha kufanya nenda tu kwa mganga. Hey.
Uchosema ni kweli rafiki yangu. Maana nimehangaika msikitini, nimehangaika makanisani, nimehangaika kila sehemu. Unaona hii mtu akipotea au kupata matatizo anaweza kwenda kusababisha yani akaonekana. Yaani au akasaidiwa, yani yote nimeona nimeshindikana. Yaani bora tu nikusikizie shoga yangu. Kwenda huo upande wa pili ukanisaidia.
Ndio ufanye basi shoga yangu. Ukianza kukaa utampoteza mumeo.
Basi sawa shoga yangu. Ngoja mimi nirudi zangu kwanza nyumbani nikaangalia ustaarabu mwingine. Tutaonana baadaye basi.
Okay, sawa.
Sawa. Haya, baadaye.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kwa cheza
We mzee! We mzee!
Karibu.
Karibu kitu gani? Hivi kumbe nyie washenzi nyinyi eh? Nyie washenzi nyinyi wazee. Eh? Hivi nyie wakumtesa mtoto wenu wenyewe? Mtoto ambao mmemzaa nyinyi wenyewe ni wakumtesa nyinyi? Wachawi wakubwa nyinyi. Mimi nahangaika kila siku, nahangaika kila siku, nakuja hapa naongea. Kumbe nyinyi ndo wajinga wenyewe. Washenzi sana nyinyi. Au usinizuie. Sikia mzangu, usinizuie. Niache nizungumze. Sawa? Niache nizungumze. Mnataka mniwe maskini? Nyinyi mnataka mniwe maskini? Eh? Kosa langu mimi ni kumuoa mtoto wenu. Kama mmeshindwa kumuoa mtoto wenu mnamtesa kila siku, ni wewe na mimi. Wajinga sana nyinyi. Mimi nilikuwa nakuheshimu sana wewe mzee. Sana.
Ina maana mimi na mke wangu wote ni wachawi. Hivi wewe na sisi anayejua zaidi thamani ya huyu mtoto ni nani?
Wewe mzee wewe. Wewe. Ungekuwa unajua thamani ya mtoto wako ungekuwa unamtesa. Eh? Ungemloga na mke wako, mkijiunga sina familia yenu, mnamloga mtoto wenu mnamtesa. Alafu nasema unampenda mtoto, unampenda wewe mtoto wako wewe. Wewe mzee wewe usinitafutie kesi. Jinga wewe. Sasa sikia. Mimi hamniwezi. Namchukua mtoto wenu namleta hapa, mumle nyama. Washenzi nyinyi, mpo kabisa nyinyi. Mtamla mnyama yule. Shenzi nyinyi.
MKUBWA JAU,
Hizi bangi za kuvutia chooni hizi zinaingia na maarufu mengi. Mimi leo nimekuwa mchawi, anatamka kabisa.
picha linaanza una hekima.
Hivi hii tabia ambayo umeianzisha utaiacha lini? Mbona umebadilika wewe? Yaani kuwa mganga tu umeshaanza kuwa tapeli. Nyumbani haushikiki. Nyumbani haulali. Mke wako amenilalamikia, anasema sasa hivi wewe haulali nyumbani. Akikuuliza kwa sababu gani, unamwambia kwamba unalinda kilinge. Kilinge kinalindwa? Unaogopa nini uko kilingeni? Wataiba nini? Wataiba mizimu? Wewe chizi eh?
Hasa kwa kuingilia majukumu yangu. Umeelewa? Na kuniingilia kwenye mipaka ambayo mimi naimiliki. Haya, inakuwaje wewe na shemeji yako mkae mwanze kunijadili mimi? Lengo lenu nini? Eh? Unamtaka shemeji yako?
Eh?
Unamtaka?
Mimi namtaka shemeji yangu tena. Sasa sikilize. Kwa sababu wewe tunakuelekeza vitu hauelewi, hii mimi nakukataa. Na hapa mwenyewe mimi najikataa. Hivyo yani. Na kwa taarifa yako acha nikujuze jambo la msingi. Kwa sababu tunakuelekeza unakuwa wewe uelewe ambacho tunakwambia. Mimi na wewe udugu kuanzia leo umekwisha. Yaani ni ubaya ubwela, udugu umara. Nara bubu. Chizi wewe.
Familia imekudharau, unavyojiona sio wanavyokuona. Kitani
Ah, siambiwa ukweli bwana. Ah, maliza tu wa udugu. Kwani lazima kuwa na ndugu? Sinaweza nikawa mwenyewe tu. Au naondoka zangu na safiri namfuata ndugu yangu Batazari tu. Si yupo ndugu Batazari. Tena hana hata ndugu wengi. Yeye ndugu zake madem. Na mimi ndugu zangu madem. Na mimi nakuwa na ndugu madem 400, ndugu 400.
picha linaanza una hekima,
Mganga, nimekuja hapa na matatizo. Na siku kama ya tatu hivi sijamuona mume wangu na sijui alipo.
Mama, nimeangalia hapa kwenye nujumu yangu. Nimeona kuna nyota inaitwa Shams Kamar. Unajua Kamar wewe?
Hapana.
Sasa hii Shams Kamar ukichanganya na nyota nyingine inaitwa Zuhura. Hiyo Zuhura na Shams Kamar ukizichanganya, nimekuja kugundua kwamba mume wako ana nyota kali mama, wewe hauiwezi. Hauwezi kukompea naye nyota yake. Sio, umeelewa? Ili cha kufanya ili ufanikiwe, maana yake tufanye kazi, tuache kazi mama. Na dawa hii inafanyika saa 8 ya usiku hapa Kilingeni. Kilinge hichi hakijawahi kumwacha mtu salama. Uko tayari?
Mimi maji mume wangu tu nimuone mganga, niko tayari.
Mama, uko tayari kulala?
Mganga, kuhusu sio na wasiwasi. Mimi hata iwe saa ngapi, mradi tu nimpate mume wangu.
Basi sawa, dawa nitakayoitumia usiku utalala hapa, nitakutengeneza hapa. Dawa yangu inaitwa Spako. Unajua Spako? Spako ni dawa moja unaichukua unaichanganya, alafu yule anayeumwa unampiga nayo. Kwa hiyo usiku nitakupiga Spako. Na hii Spako nimeipata mbali mama, nimeitoa huko kwa Batazari. Sijui unanielewa? Unanielewa? Subiri usiku mama.
mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima. Kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau.
Bwana, eh? Njoo. Here please. Do you remember? Question mark.
Tamaa tu imekalia tamaa, imekalia tamaa kubwa jau.
Vipi? Jana ulielewa? Ulielewa eh? Dawa yangu imekukolea? Eh? Spako umeielewa eh? Umeielewa Spako. Eh, vipi maendeleo?
Maendeleo mganga. Yaani natua na yaani hata sielewi yani naendaje ndaje.
Sasa uelewi nini eh? Dawa sio kama chumvi mama, kusema itakolea hapo hapo. Dawa inakolea taratibu. Chumvi ndio ukiweka kwenye mboga, chumvi ukiweka tu unalamba. Alamba, alamba tena, inakolea. Lakini dawa taratibu. Sasa hapo cha kufanya kitu kimoja. Leo jioni njoo tena. Leo njoo mama nikupige spako. Spako ikikolea kwenye mwili, spako ikikolea kwenye mwili, yule akirudi. Ah, mbona anakolea mwenyewe taratibu? Taratibu anakolea yule. Njoo bwana. Eh?
Basi sawa, nitakuja jioni.
Utakuja eh? Utakuja eh?
Nitakuja.
Usiku. Usiku ndo nzuri. Usiku poa.
Kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki.
Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitaani wanakuona jau.
Wifi, yaani kiukweli mume wangu amebadilika sana. Yaani tangu amekubali hiyo kazi ya uganga, ni wa kushinda kilingeni kilingeni na yeye, hata nyumbani arudi. Na akirudi ni usiku wa manane. Na huko kilingeni anafanya vitu vya ajabu sana. Yaani mimi sijui nifanyeje wifi yangu. Mimi ninachoka, nampenda sana mume wangu. Lakini vitu anavyonifanyia wifi yangu kiukweli vinaniumiza sana. Yaani vitendo anavyofanya huko kilingeni wifi. Yaani nasikitika. Mimi sijui nifanyeje wifi yangu. Hebu nishauri basi.
Mimi hilo nalijua wifi. Maana aliniambia kaka Mr. Kawaida. Lakini wifi mwenyewe unamjua mumeo. Kama alishindwa kuelewana na mwanamume mwenzie, mimi nitamweza wapi?
Wifi, naomba basi ujitahidi uzungumze naye. Mimi naamini yule ni ndugu yako atakuelewa. Nakuomba wifi yangu, naomba unisaidie. Mimi naumia kweli.
Sawa.
Haya sawa wifi yangu, basi naomba ujitahidi.
Haya wifi.
Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitaani wanakuona jau. Lione tamaa tu.
Odi. Mgaa yupo?
Ametoka muda si mrefu. Nikusaidie nini?
Yaani unauliza unisaidie nini? Unanijua mimi?
Nikujue ili iweje? Kivipi? Na utanisaidia nini?
Sio kosa lako. Nitadili na huyo mjinga mwenzio. Naona mnanipanda kichwani sasa.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU.
Kaka Mgaya akabadilika kabisa na kuanza kufanya kazi yake. Yaani kalisi mikoba na kuanza kufanya kazi yake. Lakini mbaya zaidi, amekuwa anatembea na wanawake za watu. Tena anafanya nao mapenzi kwenye kilinge chake. Hii sijui inakuwaje hapo.
Uganga wake ni mkubwa sana. Kwa nini usimshauri aachane na hayo mambo? Akiendelea matatizo yatamjia juu ya matatizo. Unapaswa kumshauri aachane kabisa na huo uchafu anaofanya, maana desturi ya uganga hapaswi kufanya vitu vya ajabu kiasi hicho. Atarudia hali yake ile ile alokuwa nayo mwanzo.
Ila yule mtu huwa hashauriki kabisa. Akili yake ilivyo, kwanza ni MKUBWA JAU. Anapenda maswala ya shebele shebele, maswala ya kubaluza baluza, maswala ya ile ya ile. Hawezi kumuelewa mtu. Mimi nadhani Shemela utakuwa umenielewa.
Picha linaanza una hekima,
Inabidi azingatie uganga unataka nini. Uganga hautaki uchafu kabisa. Ila kwa leo naomba uende, nitakwambia cha kufanya.
Sawa. Mimi nadhani nimekuelewa.
picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau.
Baba samahani. Shikamoo.
Marahaba. We mtoto vipi? Mbona kusimama sana njiani wewe?
Ndio nikatanguza na samani.
Ah. Haya. Shida yako?
Mimi kwa majina naitwa Kijoli. Nimetoka Tanga, ila nimekuja kudaa. Nimekuja kumtafuta babangu anaitwa Mgaya, kwa jina jingine anamuita Mkubwa Jau. Sasa nilikuwa namuuliza si unamjua?
Mkubwa Jau. Umesema Mgaya nani yako?
Baba yangu.
Wewe. Unataka kuniambia kwamba umetokea Tanga?
Ndio.
Kwani kakuelekeza nani?
Mimi kuna bodaboda alinileta huko. Kanielekeza nyumba hizi, lakini sasa hizi nyumba zinanichanganya. Ndio maana nikaja hapa nikakutana naye pia nimeshukuru. Ndio nakuuliza unamjua au humjui?
Umesema Mgaya nani yako?
Baba yangu.
Umesema Mgaya babako?
Ndio baba yangu.
Umetoka wapi?
Tanga.
Wewe Mkubwa Jau. Ah, sikiliza usinitishie. Mimi mwenyewe kwa mwenyewe udugu napenda na wewe au? Kuna changamoto nimekutana nazo njiani hapa ndio maana nakupigia simu. Hivi nikuulize swali la msingi tu. Ikitokea ukazaa mtoto wa kike, alafu Mungu akampatia tabia zako zote mtoto wako, vipi hapo? Jawe mbaya hiyo eh? Jau chizi we. Kuna surprise yako unaileta nyumbani hapo. We, shauri lako chizi we. Sasa sikiliza. Mimi hapa ndio babako mkubwa.
Wewe babangu mkubwa.
Yaani wewe Mgaya, wewe Mkubwa Jau. Sisi watu sisi ni jau jau, yaani kwetu ule wa jau jau ule. Mimi sasa ndio babako mkubwa mimi. Tumeelewana? Haya, let's go. Ongoza njia. Yupo huku, twende kupeleke. Au nikuacha ndoke zangu sasa?
Ah, twende.
Wewe vipi bwana? Vipi bwana, ongoza?
Wewe si ndio mwenyeji huku?
Ah, kumbe.
Unavyojiona sio wanavyokuona.
Baba, jambo toto. Uko poa? Gonga. Maarufu sisi.
Unavyojiona sio wanavyokuona.
Shoga amependeza. Na msusi naye anajua kusuka.
Mwenzangu, kapendeza sana.
Anadamshi.
Unavyojiona sio wanavyokuona. Kitani wanakuona jau. Lione.
Yaani huyo kaka tangu ameanza kuwa mganga. Weka wa malaya huyo, tapeli balaa. Amekuwa tapeli, anaingiza videmu hivyo.
Mwanangu, you're welcome. Shem kama shem.
Shemeji. Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Shemeji, kuliko na mtoto?
Naona mambo madikodiko hapo, vipi tena?
Si unajua tena shemeji ndio muda huu tena kupika.
Shemeji unapenda kuilipasa. Mwanangu, umezaliwa pazuri. Umezaliwa pazuri. Kuna mchele na nyama. Vipi kwanza huyo Mkubwa Jau nimemkuta?
Ah, Mkubwa Jau ametoka.
Yeye na kumpatia vidonge vyake tu. Muda sio mrefu tena kaondoka.
Amna, si unajua tena mihangaiko kutafuta maisha.
Alikomi eh? Shauri lake. Kwanza hicho ambacho nakizungumza hapa sio ambacho kimenileta. Shemeji, hiki chuma hiki hapa. Huyu hapa anaitwa Kijoli.
Ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Mkubwa Jau Mgaya.
Picha linaanza una hekima.
Alimpatia Tanga. Donge hapo. Hapa na mzee Majuto kwa hapa. Kwa hiyo huyu mtoto ni wa Mgaya. Katoka zake Tanga sasa hivi kaja na tashrifu yuko hapa mjini. Kwa hiyo mimi nimemleta hapa.
Yaani shemeji unavyorahisisha mambo. Mimi mume wangu hajawahi kuniambia kama ana mtoto. Nashangaa unavyochukua mtoto huko unaniletea, mimi nakuwa sikuelewi hapa.
We? We kama umjui, sisi ndugu zake tunamjua. Maana mimi najua wanawake zake wote na ndugu yangu. Na huyo mwanamke ambaye nakwambia hapa, ambaye mamake na huyu nilikuwa namjua na alikuwa na ujauzito wake. Utaki umetaka, umetaka umekubali. Mwanangu, don't worry, hapa ndo nyumbani kwenu. Ukiwa shida yoyote niambie mimi. Sema tu Mr. Kawaida, sawa? Tumeelewana? Mwanangu, relax. Mwanao.
We shemeji, usimdanganye mtoto hapa ndo kwenu ndo umefika. Mimi huyu mtoto simtaki, simjui. Wala sijui kama mume wangu ana mtoto.
Wewe mama vipi? Kwani kuna kitu gani hapo cha kielewi? Mimi ndo nishafika na mimi ndo mwanao na hapa siondoki.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima.